Mliandikisha na anajua ako na evidence, sijui wenye waliua, ako na evidence amesema.
Oya,
Niko na zote, nitazionyesha kila kitu, nitaonyesha.
lakini mimi nilikuwa na wewe wapi?
Nitaonyesha kila kitu.
Na si
Nitaonyesha kila kitu.
Mimi nilikuwa na wewe
ulisema mlikuwa na TWD hapo penye mlikuwa mnaongelea hizo mambo za Chira. Si umetuambia hivyo hapa saa hii, hata mlikutana na Watchdog na mkaongelelea na yeye na ukamwonyesha zile evidence zote uko nazo. Mbona saa hii hujibu swali zenye anakuuliza?
Unajua watu wengine hawajui uchungu ya kupoteza mtu wako wa karibu, ndio maana wataongea, lakini yule mtu anaumianga ni yule mtu amepoteza.
Unaanza hapa kupayuka payuka payuka hapa.
Kama ingekuwa brother yako ama cousin yako, ndio ungejua the pain.
Sasa mimi sikujui, mbona unasema vitu zenye mimi sijui? We, mimi tulikutana wapi na wewe?
Usitaje vitu mbaya na kuongea kitu. Thank you so much, Leila. Usitaje kitu mbaya na kuongea kitu yenye una evidence nayo.
Shosho ya Chira. Wewe, Shosho ya Chira anaitwaje jina zake tatu?
TWD anakuongelesha, si uongee na yeye usikie venye anasema. Ala.
Joshua anaitwa Jerry.
Jina zake tatu. Najua anaitwa Njeri, jina zake tatu ni gani? Jina zake tatu. Najua
Gift sio yako. Oh, sorry, sio yangu.
Bro, focus.
Maybe imeenda.
Focus unaulizwa, focus, focus, jibu swali. Ulisema ulikuwa na Watchdog juzi, ndio huyu.
Alikuwa na mimi wapi huyu?
Pia umesema
Amesema alikuwa na wewe.
Z ni
mlikuwa na yeye DCI na mkaandikisha kila kitu.
Babes zinachoma, angalia Watchdog ndio huyo hapo sasa.
Bro, mimi nilikuwa na wewe wapi wewe?
Ulisema alikuwa na yeye huyo hapo.
focus please.
Nilimuuliza alisema ako na evidence, akasema alipatana na Watchdog hata wakaandikisha.
Focus what? What is focus?
Focus na Kenya Watchdog anakuuliza ndio huyu.
Sijawahi kuwa na huyu mtu, huyu sijui ni nani huyu.
Please guys, make sure umefollow kila mtu mwenye ako kwa hii live. Who is this guy?
Wewe ni nani bro?
Jamaa
Ame
Mbona danganya watu?
huyu ni uongo.
Watchdog, Peter amekuwa hapa juu, Peter akiwa amekuwa hapa amelenga kumsikiza bado ameshuka.
Mi sina ubaya na mtu. Nani anasema ni mi sina ubaya na mtu na
Wewe ni Mkamba, Chira ni wapi?
Umesema mlikuwa juzi na Truth Watchdog na mkaongea na yeye hizi stori za Chira.
hakuna siku moja nitawahi kuja live kuongelelea mtu vibaya. Hata nikiongea
Ndio huyu hapa.
Mimi sijaongea na mtu sijui nani huyu.
I make sure siongeleangi mtu vibaya. Kitu nilisema ni shush, angesema tu thank you.
Ndio huyu hapa.
Hata kama ni maneno ingine, angekuja kwanza aambie Wakenya asante.
Ndio huyu.
Juu hii
Wachana na stori ya
Wacha kuruka story.
dunia sio kila time
shosh.
Wacha kuruka story, ndio
Wachana
si kila time
Watchdog.
na stori ya shosh.
unakuanga unahitaji mtu na akam for you akuje
Umesema mlikuwa na Truth Watchdog juzi na
Bro, nilikuwa na wewe wapi?
kukusaidia. Kuna sometime unaweza hitaji usaidizi na hao watu wenye unaita mabrothers, masisters wakose kukua na wewe.
mkaongelelea na hizo stori ya Chira na ukampea zile vitu zote zenye wewe uko na evidence zote zenye uko nazo. Ongea hapa, Truth Watchdog anakusikia.
Hebu endelea meeting.
Tap tap guys, send roses.
Watchdog amesema mliandikisha na anajua ako na evidence, sijui wenye waliua, ako na evidence amesema.
Oya,
Niko na zote, nitazionyesha kila kitu, nitaonyesha, nitaonyesha kila kitu,
lakini mimi nilikuwa na wewe wapi?
Na si
nitaonyesha
Mimi nilikuwa na wewe wapi?
ulisema mlikuwa na TWD hapo penye mlikuwa mnaongelelea hizo mambo za Chira.
kila kitu.
Si umetuambia hivyo hapa saa hii, hata mlikutana na Watchdog na mkaongelelea na yeye na ukamwonyesha zile evidence zote uko nazo. Mbona saa hii hujibu swali zenye anakuuliza?
Unajua watu wengine hawajui uchungu ya kupoteza mtu wako wa karibu, ndio maana wataongea, lakini yule mtu anaumianga ni yule mtu amepoteza.
Unaanza hapa kupayuka payuka payuka hapa.
Kama ingekuwa brother yako ama cousin yako, ndio ungejua the pain.
Sasa mimi sikujui, mbona unasema vitu zenye mimi sijui? We, mimi tulikutana wapi na wewe?
Tap tap send roses. Tap tap send roses.
Atalenga hiyo story, analenga hivyo, anajifanya asikii. Jibu swali.
Oh, bro. Bro. Yes bro.
Oi Mungu wangu.
Nani yule anaongea?
Msee tafutangi hivyo
Wa Wakenya
Nani
Felix.
wanabeba ujinga hapa kwa TikTok.
anaongea kwa? Tap tap guys, send roses.
Oi.
Wacha ujinga kabisa and don't use my name again. Your stupidity.
Na wale wananitusi, nilisema hata ukinitusi mi sitakuongelesha vibaya. Wewe nitusi tu na
Huyu si kazini ya mke, huyu sio kazini ya Chira, usidanganywe.
mi naheshimu kila mtu na sijatusi mtu, hakuna mtu nimeita umbwa na sijaongelelea mtu vibaya, then mtu anakuja kunitusi.
Huyu si kazini ya Chira, ni content creator tu ako na njaa zake.
Mi nimekufanyia nini ndio unitusi? Kusema justice for Chira ni kusema justice for Chira nimekukosea na nini kusema justice for Chira?
We rauka. Mimi tulikutana na wewe wapi?
Juu unaongea uongo.
In fact, hiyo ni kutusi mtu jameni.
Juu unaongea uongo. Unaongea uongo.
People should be honest.
Umesema saa hii hapa mlikuwa na
Na hakuna haja,
Nitumie kujiprotect.
Watchdog na mkaongea
hakuna haja, hakuna haja
Niko na fake account.
na yeye kila kitu ya Chira na ukamwonyesha evidence zako zote zenye uko nazo.
unitukane na unijui umeniona hapa. Please respect, respect inakuanga muhimu na ni vizuri unirespect ni
Ndio huyu Watchdog hapa anasema hata hakujui.
Sijai kutana na huyu mtu,
kurespect.
Sawa, ngoja respect,
simjui.
Nisi unirespect na mimi ni kurespect.
unaongeleshwa. Wacha kujifanya usikii wewe, Shiri, wewe kazi ni wewe
Wewe unarespektiwa nani na
Without respect
Mkamba.
unakuja hapa kudanganya?
hatuwezi elewana.
Ulikuwa na mimi wapi bro? Jibu hiyo swali,
Basi kama
Jibu swali.
ulikuwa na mimi wapi?
nilikuwa na shida na Truth Watchdog ningemleta kwa hii live. Kama nilikuwa na shida na yeye.
Mimi ndio nakuuliza, mimi na wewe tulikuwa wapi?
Kwa nini unasema mlikuwa na yeye na yeye anasema mkukuwa na yeye?
Sisi hatuna, mimi sina, mimi personally Sina chuki na mtu. Wale wenye wanadhani mimi niko na chuki na mtu ni wale watu wanajaribu kutugonganisha.
Hey bro,
Sisi hatuna chuki.
tafuta content na jina ya msee mwingine. Usijaribu
Jibu swali yenye truth
Hatuna chuki na mtu. That's why kama ningekuwa ati niko na chuki basi singempandisha.
Sio mambo na chuki, lakini usiniweke kwa pali penye siku kwa mimi sikujui, sijawahi kuona.
Sasa nitasikiza aje wakati naenda kusikiza nasikia mtu anaanza kunitusitusi. Sasa unitusi ndio nini?
Ah, hujatusiwa Chira, hujatusiwa. Amekuuliza mlikuwa wapi na yeye, ukisema mliandikisha ulikuwa wapi na yeye?
Tuliandikisha police station gani mimi na wewe?
Sikia aruke story. Anataka kuruka, ndio anataka kuruka.
Ati police station.
Yes, nilikuwa na wewe wapi?
Si
Mimi tushaikutana hata na kujua.
So mi chenye iko watu wenye na wengine wanaanza kuchekacheka ili nisiongee, but lazima niongee ukweli,
Huyu jamaa anajua kuruka story guy.
Ni mgonjwa wa akili.
lazima tu
Wewe
Bro, anajua kuruka
niongee ukweli
wase.
because huyu ni mtoto wa mtu, hata kama yes, najua saa hii karibu miezi 2 inaisha, lakini he deserves to live.
story.
Yeye mwenyewe alisema anataka kwenda, wengine wanasema sijui wacheni yeye mwenyewe alisema anataka kwenda,
Christ, hadi anasema ni miezi 2 hadi ajui Chira amekaa. Hey, Jesus Christ, Mungu wangu.
Watchdog amesema amelelewa na
Huyu ni cousin yako hata ajui alikufa lini.
na nitakuwa live hata na Shushu.
Chira.
Shushu mwenyewe aseme chenye what has been happening.
Mkulie.
I will be live here na Shushu.
Ndwisi watchdog.
Mimi I will speak the truth. Kama ni kunichukia juu ya ukweli, acha nichukiwe, but I will speak the truth.
Haya, sawa. Sema ukweli, tulikuwa na wewe police station gani?
Jibu swali. Jibu. Usiruke.
Mi Truth Watchdog nilikuwa kwa live yake juzi.
Usiruke, usijaribu kuruka.
Police station yenye unaambia watu tuliandikisha na wewe, tuliandikisha wapi? Ona mpaka na cheki bro.
Mentally.
Wewe kula veve yako salama.
Wewe acha kuruka story.
Bro, si vizuri uniruke, si vizuri uniruke. Just be honest. Just be honest.
Haya.
I like openness.
Jina yangu real ni nani? Jina yangu real ni nani kama tulikuwa na wewe?
Because when you are open, we will solve everything well like that. We na hii kitu. The main aim is Chira to get justice.
No, what is my real name? Si umesema tulikuwa nawe kwa police station tukaandikisha ma statement ukanipea evidence. Hiyo evidence ulinipea when?
And the good thing ni vile watu wenye
Focus.
nani anaweka namba hapa?
Jibu swali.
Wewe wakienda huyu mtu ni muongo.
07839525.
Mimi simjui, hatujai kutana, sijui hata jina yake ni nani, na yeye sio cousin ya Chira. Ameshindwa hata kusema jina za shosho tatu, na anasema yeye ni cousin ya Chira. Huyu ni muongo, ako content creation tu dunia yake.
Ana
Wacha
No, no, I will give the full
cloud chase lakini
siwahi nitaja tena.
evidence. Nitapeana evidence zote.
Toa sahi.
Leta saa hii.
Simply because watu hawajakuwa wakiniona kwa mitandao, juu mimi mwenyewe sijaipenda mambo ya mitandao sana. Hata Chira alikuwa na shida kuniambia niingie TikTok.
Hata unafanana ujinga tena.
Ngoja. Ungekuwa unapenda mtandao ungekuwa hapo ukisema tap tap.
Na mimi nikakataa juu nilikuwa na ile mentality ya online ni matusi na nini.
Haya, jibu swali.
Mimi mwenyewe nikakataa, nilikuwa nakataa. Alikuwa na shida kuniambia niingie TikTok na nikakataa.
Haya, susikie, umesema umelelewa na Chira. Huyu Watchdog anasikia hapa. Umelelewa na Chira kutoka utotoni mpaka akufe. So umesema hivyo.
07839525. 80339525.
Huyu akomboka wasee.
Wewe
Angalia huyu kijana akomboka. Huyu mtu simjui, sijawahi kutana na yeye.
Chira kwani I comment zinapita. Mwiti Campbell.
Anasoma comments. Akisikia ni M-Pesa namba,
Sasa Mwiti ametoka wapi? These are my big brothers, please respect them. Wacha kusumbua watu akili.
Sawa. Sikia, sikia. Ukiona namba ya M-Pesa unakuwa active.
Make sure you follow each other.
Mbona usijibu swali? Namba ya M-Pesa unasoma lakini hapo hutaki kujibu swali.
8339525. Ya, nani ameuliza swali?
Kai,
Nani ameuliza swali?
we.
Feel free to ask any question. I respond to all question freely. Na mimi huwa sikatai.
Haya, Lela nakuuliza swali. Lela nakuuliza.
Oh, unaanza kuuliza hivyo juu umeona Watchdog amedrop, ndo unaanza kuuliza hivyo.
Lela nakuuliza.
Wewe mwenyewe ni cousin ya Chira na hata hujui hata hujui Chira alikufa lini, unasema ndo anaenda kumaliza 2 months.
But the truth shall be known. Na mimi sitanyamaza na sitaongopa. Truth watchdog.
Lela nakuuliza swali.
Hao watu wote na waheshimu. Na hakuna mtu ameingia hapa nikamuongelesha vibaya.
Lela nakuuliza swali wewe.
I respect them.
Tusikie. Sikia, Lela nakuuliza swali.
I respect them na hakuna mtu nitaiongelesha vibaya mimi.
Kwani mwongo.
Na hata mtu akinitusi huwa simuingilili.
Mm.
Mtoto anajua wewe ni anko muongo.
Truth ni only people who knows the pain. Na wengine wakaanza kusema ati mimi hata sikuonekana kwa matanga. Basi kama sikuonekana kwa matanga,
Hakuna.
Eh,
mbona nilipigwa picha na akina Kenyan Prince?
Leila, Leila, wamesema Mathare kuna mgonjwa atoroka.
Na hata Cindy tulikuwa na yeye na MC Chris, mbona tulipigwa picha na hao watu na hamkusema?
Kuna mtu mmoja alihepa Mathare.
We bweha, nyamaza. Nisomee namba ya M-Pesa 07.
Ehepe.
833
Oh, ya M-Pesa unasikia funda wewe. Bweha wewe.
833 9525.
Ah,
Ya M-Pesa anasikia lakini akijibu swali ni ngumu.
Rudia, rudia namba. Unasikia?
We, hiyo namba ya M-Pesa rudia.
Wengine, yes, mi huwa sipurify, huwa sipendelei mtu aniongeleshe vibaya, but hata
Namba ya M-Pesa
Namba ya M-Pesa
ukiniongelesha
soma namba ya
rudia.
vibaya, I won't
M-Pesa, soma namba.
Soma namba ya M-Pesa wewe.
respond, sita respond vibaya.
Rudia namba ya M-Pesa.
Kushuka. Nataka kushuka, nisomee namba.
Soma namba. 8
833 9525.
Kila jina la ngoja.
Na watu
Chira alikuwa majina ya Chira tatu inaitwa aje?
tap tap send roses guys, tap tap send roses, tap tap send roses.
Majina ya Chira inaitwa we gamia.
Uzuri niko na evidence zote
Majina
We nyamaza, umejirudia sana guo.
na siogopi mtu, siogopi mtu.
Usikie.
hii ni bwe.
Hata hizo postmortem zenye wanasema sijui tragic road accident, hakuna kitu kama hiyo.
We anko muongo.
Acha nisome saa hii.
Tujibu swali.
Babes, unaenda kucollect evidence za wenyewe unazigather ndo zinakuwa zako.
Hadi bulb hana.
Leila anataka lion lakini hataki kusikia yenye
Yes?
Kwani ameenda kukojoa?
anaulizwa.
Siwezi mpa tena.
Hakuna kitu yenye nitaficha, lazima ukweli ujulikane.
Hadi bulb.
Aya, tutolee tu hapa tuonyeshe uko
The truth shall set us free.
Umekataa kuongea na
nazo.
Na kama
Truth Watchdog.
Aya, toa.
hatuta stand for this justice, ni watoto wetu wataumia. Juzi mtoto wa MKU ameuliwa na watoto wake wazazi wake waliambiwa watume 20K.
Sasa MKU tena imetokea wapi? Imetokea wapi?
Na si ati hawakutuma, walituma hiyo pesa, lakini bado mtoto wake akamadwa.
Umetoka kwa Shiro umeenda MKU.
We need to stand for our generation. Last year waliua Chiloba tu ikakanyangiwa na ikaisha hivyo.
Haya. Yeah, sawa. DCI ni lini? DCI ni lini kesi?
If we don't stand for justice, hii
Dante.
Yes.
kitu italeta shida. We need to be there for our people.
What if huyu jamaa ndo waliua Chira, ni damu ya Chira inamfuata?
Huyu ni mtoto, huyu ni kama mtoto wetu, huyu ni kama yule brother yako. Na kesho ukikanyangia ukose kusema, kesho ni mtoto wako atakuwa kwa shida.
Haya, ndio lion natumiwa. Tuone, haya unataka lion. Ah, unataka lion. Unataka lion.
Tap tap guys, send roses, tap tap send roses.
Babes,
Yeah.
Si ulikuwa unauliza swali. Leila anakuuliza swali, sio jibu swali. Acha kurukaruka tap tap. Wana tap, wanaendelea kutap. Jibu swali.
Ask any question, I'm there to respond.
Mbona umemshukisha Truth Watchdog? Mbona unadanganya ulikuwa na yeye?
But Truth Watchdog, mimi simlaumu, hata akiniruka mimi simlaumu. That is his choice to kuniruka.
Sasa ngoja nikuulize, ngoja nikuulize.
After all, mimi kwake I'm a nobody.
Wewe tumesikizana vizuri. Wewe
Akona right ya kuniruka after all, I'm a nobody.
Tusikize kwanza. Tusikize swali.
tumesikizana vizuri.
Shida yako uko na
Wewe ukifight justice for Chira, it's okay.
833 9525.
But wewe kitu iko wewe unasema urongo. Kwa nini kwanza unataja taja watu? Usiweke Truth Watchdog, usiweke watu wengine.
But the truth
Peter
Wewe ongea kama
shall be known.
Kioi amekuwa hapa.
wewe, ongea kama wewe.
Leila, Kioi. Peter amekuwa hapa juu hajamsikiza, analenga.
Hakuna vile tutadanganywa kitu yenye iko. Mi mwenyewe nilikuwa kwa hiyo scene ya accident.
Unajua kila mtu
Nyamaza kwanza.
Na nilifuatilia kila kitu.
Nyamaza.
Nilikuwa kwa mochari. Mwili ya Chira haikuwa na bruises pahali popote.
Babe, sikia, kila mtu anataka kujua ni nini ilifanyika, but wewe unaenda ukitajataja watu.
Sikiza. Ah,
Unaona, usitaje watu. Kila mtu anasikia machungu kile kitu kilifanyika. Kila mtu anataka kujua nini iliendelea, lakini wewe sasa unatajataja majina za watu. Umesema ulikuwa na Truth Watchdog. Peter Kioi amekuja hapa, hujaongea na yeye, anakuuliza maswali, unalenga. Ni nini inakusumbua? Fight
Sasa
Mi sina shida na
kama wewe.
unamwambia uogopi hata kuja kwa mlango.
nimesema hao wote ni kama mabrother zangu na hakuna mtu ninaweza bishana na yeye.
Uko na evidence. Unasema mpaka uko na evidence.
Siwezi bishana na mtu, na mimi hata sijakuwa mtu wa mitandao nikuje kubishana na mtu kama Peter Kioi na Truth Watchdog, nitabishana nao nikiwatafuta nini?
Ukikuja ukishikwa hapo uambiwe utoe evidence utatoa? No.
I have to respect people because I found
Haya, sikia. Haya, uko na evidence.
Ukikuja
them in this TikTok.
Haya,
ukikuja ukiambiwa
I
tusikize kwanza
utoe hiyo
found them
uambie.
evidence,
here. I have to
Sikia kuambie.
unasema uko na evidence.
respect them.
Ukikuja uambiwe utoe evidence utatoa?
Nyamaza host. Utatoa iko wapi? Utatoa.
Everything. I have everything.
Hiyo ni mavitu umeshika
iko
From where?
ni nini?
wapi?
Hiyo nini umeshika kwa mkono?
Nenda polisi basi upeleke hizo.
I have everything.
Hauna kitu ameshika kwa mkono. Hiyo nini umeshika?
Iko wapi?
I have everything.
Where?
Sasa
Jioni nitakuwa live,
Where?
iko wapi?
nitaonyesha kila kitu. Hata ripoti ya
Hataki jioni sahi.
Nyamaza, iko.
malawyers vile wamejipanga. Na next week kesi iko kwa koti. Next week kesi iko kwa
Haya, sawa.
Nyamaza, iko wapi?
koti. Si ati ni kitu nini.
Taratibu jamani, taratibu, labda evidence.
Kesi inaenda kwa koti. Hii si kitu ati itaisha tu hivi hivi.
Halo
Watu wengine walidhani ati watakanyangia tu ishe hivi hivi. Hii haiishi. Haiishi mpaka justice ipatikane. It is not going to end just like that. Justice itapatikana.
Mbona tafuta justice? Nyamaza. Mbona tafuta justice ukiwa kwa nyumba?
Nenda ka demonstrate kwa barabara tujue kweli unasikia uchungu.
Good. Wewe ende ufuate wengine mkatafute justice huko, si ukiwa hapo.
Chukua bango, uvae chupi ya white uende kwa
Tap
Na wewe ni
barabara na pesa.
tap guys, send roses, tap tap, send roses, tap tap, send roses.
muongo. Nyamaza, wewe ni muongo. Shut up.
Ushike bango hivi tutakufuata nyuma, I swear.
Tap tap, send roses. Na wengine wanaanza kunikombea na Tizian, kusema ati niko mcute kuliko Tizian.
Lakini wewe ukijua vile hao watu wana imagine wakikushika sasa hivi.
Sikatai niko mcute kuliko Tizian. Hiyo sikatai.
Sasa aya, sikia, wewe unatuambia Chira, unajua watu wangekupata live wangekulima mbaya sana watu wote.
But I respect Tizian like my brother. Na hakuna siku nitaingia hapa ku address address.
Watu wanalia, watu wako radhi kuvua nguo waende maandamano, lakini sasa wewe
Wewe unajua watu wote wakikushika sasa wanaweza kukumaliza mbaya
Na mule mtu
unaongelea
sana.
anamuita wazimu. Mungu akusamee, mi sio wazimu, na naomba hiyo roho ya kuita watu wazimu ikutoke. Deliverance na utoke kwa hiyo roho ya kuita watu wazimu. Mi sio wazimu.
kijana wangu, halo, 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 Osti, Osti, subadilisha jina tena
Tuheshimiane. Ukipata mtu kama mimi
Host hawezi kusikiza,
kwaje?
muheshimu, niheshimu nikuheshimu,
hawezi. Host nyamaza.
Tumemwambia aache kupiga
Osti,
Host nyamaza.
niheshimu nikuheshimu.
kelele, ongea polepole.
Host nyamaza ama
Pia aache
Osti,
umute tuongee basi.
una shout,
Osti,
Mute alafu tukujibu sasa. Mute utatusikia.
una shout.
Osti, ubadilisha jina imekuwaje tena umeweka jina hili tena?
Ongea polepole, una shout.
Anko omba gift.
Kusema ati mimi si mimi nasema ni I'm cute than Tizian, ni watu wenye wameanza kuniekelea,
Anko, anko, anko,
Anko si unyamaze.
wengine wanaanza kuniambia sijui huyu ni
Sawa. Anko nyamaza.
Anko muongo, nyamaza.
brother ya City. Mimi ni brother ya City aje? Unanijua aje ndio useme mimi ni brother ya City?
Anko,
Leo
Respect me, I respect you.
anko,
Anko siusikie. Anko
Wewe
Respect ndio
ngoja.
ni kuzo ya
muhimu.
We anko, anko
Chira.
If you respect me,
unasikia? Anko, anko.
Wewe ni kuzo ya
Anko
I respect
Chira, si ya Cindy.
kaongo.
Anko unatusikiza?
Ko.
Vile umemute unatusikiza sasa. Hivyo tulia kidogo.
Namba ni
Hadi mtu yeye anajua wewe ni anko muongo.
Ah,
07839525.
meza mate, meza mate, meza mate.
Anko kaongo.
80339525.
Meza mate.
Anko kaongo.
Abola, abola, usipige
80339525.
anko uko njaa?
makelele, polepole.
Anko umekula?
Lunch hajakula.
Sijakula bado bwana.
Gai anko.
Amesikia kula lakini
Anko kaongo.
Sahii ni saa 8.
Anko kaongo.
8339525. Tupe house tour. Au house tour yangu itapeana kesho. Kila mtu akue like.
Kwani kesho ndo nyumba itakuwa imerudi?
Kila mtu akue, itashtua wengi.
Hebu geuza kamera huku.
Wengi wanadhani ati nini? Itashtua wengi.
ati watakufa vibaya wao. Eh, unasema we fanya hivi, fanya hivi, unaulizwa haya hivyo, nyamaza hivyo hivyo kidogo.
Tap tap guys, send roses. Haki tuchangamke. Send roses, tap tap, send roses, tap tap, send roses.
Usifanye hivyo sura, unatutishia.
Tuchangamke,
Naleta mchezo.
Usifanye sura hivyo, unatutishia.
tuchangamke kidogo. Tap tap, send roses.
Haya, sikia, unajua watu sahii wakikushika hao watu 180 something watakumaliza juu vile unawafanya wanakasirika.
Kama kuna mtu mwenye mnafeel nafaa nipandishe juu watu ni wengi, mniambie nimpandishe saa hii aongee.
Pandisha Grace.
Angalia umeanza kutumiwa nini? Roses.
Leila alikuwa anakuuliza swali.
Yeah, mimi hiyo sijali, mwenye atafeel anitumie ni sawa, asiponitumia ni sawa.
Leila alikuwa anakuuliza swali. Jibu swali one by one.
I don't care much about roses.
Jibu swali.
The main thing is what has brought me here is Kuzo apate justice. Thank you, Adimal. Thank you. Cha muhimu ni Kuzo apate justice.
Hebu sikiza, sikia, sikiza.
Adimal, thank you.
Nyamaza niongee.
Thank you, Adimal. Make sure umefollow Adimal.
Nyamaza.
Make sure umefollow Adimal.
We,
Ah, grab Adimal.
Jesus Christ.
Na si unanyamaza kidogo, unasikiza watu.
Fuata Adimal, fuata Adimal, fuata Adimal, please.
nyamaza
Babe,
Follow Adimal,
tuongee.
pia babe, nimekwambia uweke
follow Adimal, sahi sahi.
Guys,
kikombe ya
Tumfuate haki. Huyo ndio mtu
wewe
maji hapo next.
pekee ametuma hiyo inaitwa nini?
Kikombe ya maji, kunywa maji kidogo.
Nyamaza kidogo.
Kunywa maji.
Kunywa maji, kunywa maji kwanza.
nyamaza tuongee. Nyamaza.
Yes.
Nyamaza hivyo hivyo. Wewe
Good boy.
Ungesema we si kuzo ya Chira.
usiongee.
Nyamaza. Ungesema we si kuzo ya Chira. Ungesema we unatetea watu wenye wanakufa huku nje. Venye umesema anga sijui msichana wa MKU anga nyamaza.
Justice must prevail because leo ni Chira, kesho ni mwingine.
We,
Na kama juzi mtoto wa MKU ameuliwa.
basi wacha kusema ni wewe, sema unatetea watu.
Na huyo mtoto alikuwa university, meaning wazazi wake wameinvest kwake ndio afike university.
Wewe ni ng'ombe tu. We
Huyu mtoto sasa amemalizwa, wanasema alikuwa mimba, sijui maybe alikuwa ana abort, sijui nini, story mingi.
Of which we should stand up.
Haya,
Babes, umekaa toka usubuhi ukipiga kelele.
We should stand up for this generation. If we
uncle,
Umelipa rent?
don't stand up, we will pay for it because kitaendelea kuturamba.
uncle, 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 uncle. We uncle, uncle Mwitu.
Umeshalipa rent kwanza? Unapiga kelele kwa nyumba ya wenyewe.
Uko kaongo sikiza.
833 95 25.
Kumbe hadi hayuko kwake.
Sasa tunakimbia namba.
833 95 25. Na wale wenye wananikompea na Tizian, tutapiga kura hapa tujue mimi na Tizian nani ndio mcute.
Anko, si ufanye hivi.
Juu sitaki hizo macomparison ziendelee. Lazima tutajua mimi na Tizian nani ndio mcute kuliko mwingine.
Uncle, uncle ni mtamu.
Hiyo kura tupige, hiyo story iishe, tufunge.
Jamani uncle.
Nikishindwa nitakubali. Na wale watu wenye hawajaenda kwa YouTube yangu, nimepini hapo kwa bio
Uncle umeingia tena.
Anaongea uongo sana huyu mtu.
YouTube yangu, enda usubscribe, usiniache juu hata
Babe, babe, Grace
Kaongo.
sina
anasema umu up. Grace Helm.
We pandisha Grace Alim, pandisha Grace.
Halm.
Nilikuwa nataka kumwambia pandisha Grace.
Halim anasema umpandishe. Sasa sijui
Pandisha Grace.
juu niko na YouTube na niliambia watu wanifollow, hawakuenda wakasubscribe juu hakuna maybe hakuna content ya
nani ana.
Ah ah,
maana.
Nakwambia ni muongo.
uncle ni sawa. Uncle, pandisha.